Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV? Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Ni tukio jingine ambalo linatukutanisha tena hapa baada ya almost mwaka mzima. Ilikuwa mwaka jana tulikutana hapa kwenye Uchumi Gala Awards, na huu ni mwaka mwingine 2023. Tuko hapa pia kwa ajili ya kukupa up to date na kile ambacho kinaendelea, na watu mbalimbali watakuwa wanapata tuzo kutoka kwenye kategori mbalimbali. Endelea kuwa karibu zaidi na sisi, nikukumbusha kama wewe ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele upate taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Na kabla mambo hayajawa matamu huko ndani, tuko nje hapa eneo la red carpet, tutakutana na watu mbalimbali, tutapiga nao story pia kuangalia namna gani wao wamejiandaa kuelekea kwenye siku hii nzuri kabisa, siku ambayo kwa mkoa wa Ruvuma ni siku ya furaha kwa sababu watu wanaenda kupata rewards kwa kile ambacho walikuwa wanakifanya. Na kama unavyoona wapo viongozi mbalimbali wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Na ngoja tuzungumze kidogo na mwenyekiti hapa tuone namna gani amejipanga kuja kwenye siku hii ya leo. Habari mwenyekiti?
Salama, habari za kwako?
Salama kabisa. Mambo yanaendaje?
Bwana, mambo fresh kabisa kama unavyoyaona, tumeamka vizuri kabisa. Afya tunayo, tumeweza kuwasili viwanja hivi vya Chandamali kwa ajili ya kushiriki tukio la leo hili la Uchumi Gala.
Naona umependeza kweli kweli. Nani designer? Nani amekungalisha?
Bwana, hii bwana kodi kutoka kwa mke wangu hii. Kaniambia leo bwana tokelezea na rangi ya damu ya mzee ili kidogo uendane na ile uhalisia wa kipapaa, kwa sababu leo ni siku muhimu sana ya kwenda kuchukua tuzo. Kwa hiyo ibidi kidogo nitokelezee kiuzeuzee nionekane kidogo nimeshaini.
Sawa sawa, hongera sana. Ikiwa ni msimu mwingine huu wa Uchumi Gala Awards, unazungumziaje tukio hili ambalo lilifanyika mwaka jana na mwaka huu linafanyika tena?
Kiukweli tukio ni zuri, tukio ni kubwa, linakutanisha watu wengi, na safari hii kiukweli amejitahidi sana mwandaaji kwa sababu tukio limekutanisha watu wa nyanda za juu kusini, namaanisha mikoa ya Lindi, Mtwara, Mbeya pamoja na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla. Kwa hiyo ni tukio kubwa, tukio la kihistoria, na tunaamini kabisa yatakayokwenda kutokea leo yatabaki kuwa katika mioyo ya watu wengi na yatakwenda kuandika historia katika mioyo ya watu wengine pia, lakini pia yatakwenda kukuza network pamoja na ushirikiano baina ya wafanyabiashara, wajasiriamali, lakini watu mbalimbali walioko maeneo haya.
Kwa kupata tuzo, wajasiriamali kama wewe ambaye pia unafanya hizo shughuli na watu wengine ambao wanafanya kwenye taasisi mbalimbali, unafikiri hii ina motisha kiasi gani kwenye shughuli zao?
Kwanza kabisa inasaidia kwenye upande wa masoko. Unajua biashara yoyote ni matangazo. Kwa hiyo swala kama hili, mtu anapopata tuzo au anaposhiriki tuzo inamaanisha kwamba biashara yake inatoka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini sio hiyo tu, ni unatengeneza connection pamoja na kuongeza idadi kubwa ya watu wanaokuzunguka na kuiongelea biashara yako. Kwa mimi kwa upande wangu naona Uchumi Gala tuzo ina faida kubwa kubwa sana, kutokana yawezekana mtu mwingine alikuwa hafahamiki kabisa, lakini mara tu baada ya kuingia kwenye tuzo watu wameanza kumfuatilia, watu wameanza kumjua na kuelewa kwamba anafanya shughuli fulani. Kwa hiyo hiyo peke yake inafanya aweze, hata kama hatopata tuzo au hatoshinda, lakini watu wengi sana wamemfuatilia na wamejua kwamba kuna kitu kinafanyika na mtu fulani. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tuzo ambazo zina faida kubwa sana.
Hongera na nikutakia kila la heri kwa sababu wewe ni miongoni mwa nominees.
Yes, mimi ni miongoni mwa nominee katika kipengele cha kijana bora mwenye uthubutu, na kiukweli nimeongoza kwa kura. Kwa hiyo tunasubiri tu maamuzi ya majaji watasemaje, ila naamini kabisa hii tuzo kwa unavyoniona nimetokelezea hii tunaenda kuichukua mzee.
Shukrani sana na nikutakia kila la heri.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Naam, ni miongoni mwa watu ambao wamejitokeza hapa na ni moja kati ya nominees kwenye tuzo za Uchumi Gala Awards 2023 zinazoandaliwa na taasisi ya Ruvuma Women in Business. Mimi naitwa Shehani Mzaina, endelea kubaki hapo, tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali ambao wamejitokeza kwenye ukumbi huu wa Chandamali kuona namna gani ambavyo wao wamejiandaa. Kuna dada hapa mrembo anapiga picha, ngoja tuzungumze naye kidogo. Usifu. Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani wewe?
Eli Perfume.
Hongera sana kwa kupendeza na nikukaribishe sana kwenye Uchumi Gala 2023.
Asante.
Tuambie matarajio yako, unatamani kuona nini leo?
Natarajia kuona fursa mbalimbali ukiachana na zile ambazo tumezizoea kila siku. Tutapata connection, tutajuana watu, tutaongeza idadi ya watu na pia tutajifunza vitu vingi vingi.
Unaona kuna tofauti gani mwaka jana na mwaka huu?
Mwaka jana na mwaka huu kitu ambacho nimeona cha tofauti ni kwamba vijana wengi wamezidi kuchangamkia fursa tofauti na mwaka jana. Vijana wengi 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 wamehudhuria. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kitu kizuri. Watu wanapotoa response wanaonyesha kwamba ni kitu kina uhitaji. Kwa hiyo watu wanavyozidi kuongezeka na uhitaji unazidi kuongezeka.
Kodi hii nani kaipangilia?
Gauni yangu nilinunua Usende Kariakoo, makeup by Dew Beauty, viatu vyangu nilinunua kwa Set Collection.
Wallet yangu ni kutoka kwa Bella.
Kila laheri nikutakia siku nzuri kwenye Uchumi Gala Awards 2023.
Asante.
Naam, ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza hapa. Tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali ambao wamejitokeza. Nikukumbushe hii ni Toka Zamani TV. Kama ni kwanza kabisa unajiunga na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama kengele. Tupo pia Facebook, tunatumia jina la Sheikhani Mzaina. Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Mtaani pale TikTok pia tupo, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Nipo na katibu hapa wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea. Habari?
Salama, kwema.
Salama kabisa. Kwa faida ya mtazamaji, majina yako?
Naitwa Witness Mwasanga au Wit Outfit.
Tuambie, leo unatamani kuona nini kwenye Uchumi Gala 2023?
Ninatamani kupata experience kwa wale wanaopokea tuzo, wamefanyaje na wameshindaje. Hivyo tu.
Mwaka jana haujakuwepo bila shaka.
Sikuwepo.
Na safari hii tunaona watu kutoka nyanda za juu kusini wanakuja kushiriki. Unafikiri hii itakuwa na faida gani kwa wajasiriamali na watu mbalimbali wa mkoa wa Ruvuma?
Of course Uchumi Gala imenifanya nimepata uthubutu na nimeanza. Yaani unajua kuna kupata uthubutu na kukaa nao, lakini nimepata uthubutu na nimeanza toka nimejoin mwezi wa 4 nafikiri. Nimeona mambo mengi na tunafurahi wengi kutoka nyanda za juu kukusanyika kwa sababu tunapata experience tofauti tofauti. Watu, kila mtu anakuwa na vitu vyake, ndio maana katika ratiba tunaona kuna sehemu ya kusocialize na watu wengine. Tunapata vitu tofauti tofauti kutoka watu tofauti tofauti. Tunakutana na kila mtu na biashara zake, alianzaje, amefanikiwaje, na sisi tunaenda kujifunza na tupo kwa ajili ya kujifunza.
Kila laheri.
Nashukuru sana.
Unatamani kuona watu wengine wakiandaa tuzo kama hizi mkoa wa Ruvuma?
Sana natamani hasa hasa sisi vijana, kwa sababu vijana tunatamani mtu wa kutupull up. Kuna kijana anaonyesha juhudi, hapati ile support ya kumwambia umefanya vizuri, endelea. Unajua tuzo inamkuza mtu, tuzo inamheshimisha mtu, lakini tuzo inamfanya mtu aendelee kuilinda brand yake. Ukipokea tuzo leo hutatamani mwakani ukailuzi.
Bana, kila laheri na nikutakia uwe miongoni mwa watu ambao wataenjoy siku hii.
Okay, asante, bye.
Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali ambao wapo kwenye red carpet hapa. Kumbuka hii ni Uchumi Gala 2023 inayoandaliwa na Ruvuma Women in Business. Wapo akina dada hapa. Joseph. Mambo vipi?
Poa bro, za wewe?
Salama, kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Suzana Nyigu, biashara natumia Suzy Cakes.
Tuambie, umejisikiaje leo kuwa miongoni mwa watu ambao wameshiriki tena kwenye Uchumi Gala Awards 2023?
Nimefurahi sana kwa sababu sasa hivi pia mikoa tofauti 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 na mwaka jana tulikuwa Ruvuma peke yetu.
Sawa. Tuambie maandalizi yako kwenye msimu huu.
Maandalizi yalikuwa mazuri sana tofauti na mwaka jana kwa sababu tayari tulishajua nini tumefanya mwaka jana, wapi turekebishe, wapi tuboreshe, wapi tuanze kitu kipya zaidi. Kwa hiyo mwaka huu imekuwa nzuri zaidi tofauti na mwaka jana.
Leo kutakuwa na watu kutoka maeneo mbalimbali. Unatamani kukutana na nani ili uweze kubadilishana naye mawazo?
Kikubwa natamani nikutane na wapishi wa keki wenzangu ambao tulikuwa kategori moja, tushare mawili matatu na vipi wakati wanaona mchakato wa tuzo unavyoenda na pia kwenye kazi zetu.
Kila laheri, nikutakie siku njema siku hii leo.
Asante, karibuni sana.
Asante. Anaitwa Suzy Cake, miongoni mwa watu ambao wako hapa kwenye Uchumi Gala 2023. Tunaendelea kupiga story, tunaendelea kukujuza pia kile ambacho kinatokea hapa. Miongoni mwa watu ambao wako hapa ni SAMSASALI. Ngoja tupige na story kidogo tumsikie naye anasemaje na maandalizi yake yakoje kuelekea kwenye siku hii ya leo. Mambo vipi brother?
Kama kawa kama dawa. Mambo vipi?
Fresh fresh.
Hongera kwa kazi.
Asante sana. Kutoka Dar es Salaam mpaka Songea, umejisikiaje kwanza leo kuwa hapa?
Kwanza nimejisikia vizuri sana. Hapa ni nyumbani, mimi na asili yangu ni huku, lakini unajua ili utoke Dar kuja huku lazima uwe na sababu ya kuja. Sababu ya kuja ikapatikana. Kwa hiyo leo niko najisikia peace sana. Tangu nimekuja jana asubuhi, mazingira, matayarisho ya kwangu binafsi, kiakili, kimwili niko fresh. Niko poa kabisa.
Kuna watu wanaisikia tu Songea, huenda wana picha yao ya Songea. Wewe umekuja hapa na huku pia ni nyumbani. Unawaambia nini kwa wale ambao hawajui Songea na mazuri yake yaliyokuwa?
Kwanza hamna mkoa ambao sijaenda. Na kwa wilaya sasa hivi karibu nataka nizimalize karibu zote. Lakini kwamba Songea tuko mbali sana. Tuko sio mbali kwa maana ya nyuma, tuko mbele sana. Kwa sababu kuna maeneo mengi town ukienda, transport ni uhakika, time ya kumaliza shughuli purukushani zipo, huduma za kibenki, miundombinu, yani hamna tofauti. Yani hamna tofauti kabisa na maeneo mengi ya miji ambayo nimekwenda. Ukienda baadhi ya maeneo ambayo umekuwa nikipata nafasi kwa leo niende ziwani, watu wanawekeza, Kwa hiyo kwa wale wenzangu waliokuwa kule Dar es Salaam wakidhani home bado kuko nyuma, niwaambie bwana, siku wanakuja kustuka, hata pa kujengea kaburi watakuwa hawana.
Bana, unaambiwa siku watakuja kuistuka sehemu ya kujenga kaburi Ruvuma hakuna. Tuambie, maeneo mengi hawana tuzo. Ruvuma tuna tuzo za Uchumi Gala, ikiwa ni mara pili zinafanyika. Unafikiri hizi zinakuwa na motisha kiasi gani kwa ujasiriamali?
Unajua, unaweza usione kitu leo impact yake. Nataka kuja kupa mfano wa sisi tunafanyaga Dar es Salaam Clouds tuzo za Malkia wa Nguvu. Wakati tunaanza watu hawakuona na hawakuwa wanaelewa. Unanielewa hapo? Kwa hiyo zimepiga hatua ndio watu kuja kustuka kwamba zinachochea kiasi gani. Lakini ukweli ni kwamba hizi ni tuzo za pili, lakini zina mwitikio. Na mwitikio ni mkubwa hapa Ruvuma. Na inawezekana kuna watu hawajaelewa. Lakini kwamba zikifika tuzo za 4, tuzo za 5, vitu vitatu. Sio uchawi wala sio unabii, ni vitu vya kawaida tu, sababu za kawaida. Kwanza wa sponsors watakuwa wanagombea, na naelewa hapo. Mbili, tutakuja kupata changamoto ya venue. Kwa maana kwamba tunaweka wapi hapa mjini event, kwa sababu kwa mwitikio ni mkubwa sana. Lakini cha tatu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba kwa kuwa watu watakuwa wameitikia, ule unakuwa mtoko wao wa mwaka. Yaani kwa mwaka unasema nasubiria tuzo nikavunje. Kwa kuna kadri siku zizidi kwenda, ya kwanza, ya pili, sababu mwitikio mkubwa mkubwa zaidi, lakini kufika ya tano bro, mimi nakwambia, yani tunasema bwana, tukitaka kujua siku ya watu watavunja wakoje, unakuja kwenye tuzo na wewe unakaa. Angalizo tu kwamba siku hiyo ndio sio siku ya kuchagua mke wala mume. Sio utapotea njia. Kwa sababu kila mtu siku anakuwa amevunja. Chagua siku nyingine.
Au vipi, hiyo sio inakuwa sio siku ya uchaguzi. Tuambie, leo ni miongoni mwa MC ambao watakuwa wanafanya hapa ndani. Watu watarajie kukiona kitu gani?
Watarajie burudani. Mimi bwana, katika vitu ambavyo sikujaliwa, urefu sikujaliwa. Lakini kuongea hilo kaka nimejaliwa na sina mashaka nalo. Kwa hiyo kitu pekee silaha yangu kubwa ya maisha ni mdomo. Kwa leo naenda kuutumia vizuri, na hapo nitakuwa nimejiachia kwa sababu na relax, niko home, niko na watu wa nyumbani, lakini niko na watu ambao wamenipokea. Mimi bro, nilikuwa natembea town hapo. Yaani nilikuwa na, kama watu wanapiga picha ile za wasema mkanda umejaa. Yaani watu wana Sam vipi vipi? Unaweza kukule lao kwa sababu kama nyumbani kama ni mbali watu hawakuona, watu wanakujua na kufahamu, lakini pia wanafeel kwa sababu ni mtu wa nyumbani. Kwa hiyo nikija hapa nakutana na watu wangu wengi sana wa nguvu. Kwa hiyo nikija hapa itakuwa ni burudani, kwa hiyo tutarajie kubwa ni burudani, lakini pia watarajie tuzo za leo katika ubora uliotukuka, tofauti na zile za kwanza. Hizi za pili tumepiga hatua tena zaidi hapo.
Shukrani sana, nikutakia kila la heri brother.
Pamoja sana mwanangu.
Haina noma. Bwana huyo ni SAMSASALI, miongoni mwa watu ambao wako hapa kwenye Uchumi Gala Awards 2023. Mimi naitwa Shekhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Tuendelea kukupa up to dates, tuendelea kuzungumza na watu mbalimbali ambao wako hapa kwa ajili ya kuenjoy siku hii ya leo pamoja na tuzo, lakini watu pia watapata nafasi ya kuenjoy kusikiliza muziki mzuri. Mambo vipi dada?
Salama, habari.
Salamu. Wanakuita nani wewe?
Wananiita Mina Amza, lakini jina langu la biashara natumia Mina House of Beauty.
Sawa sawa. Umejisikiaje kuwa sehemu ya watu ambao wameshiriki Uchumi Gala Awards 2023?
Kwanza mimi pia ni mshiriki, nimegombea saluni bora ya kike. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, na pia nawashukuru waandaaji wa mashindano haya, wanazidi kutuhamasisha, tunazidi kufahamu vitu vingi, tunazidi kufahamiana na watu wengi, tunazidi kutanua wigo wa biashara. Kwa hiyo tunawashukuru, tunamshukuru pia Mungu kwa kutuwezesha kufanya hili pia.
Unaonaje ushindani kwenye tuzo zenyewe?
Ushindani ni mkubwa, ni mkubwa sana kwa sababu tumegombea watu tofauti tofauti, hii nyanda kusini yote na nyanda za juu kusini. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa.
Mimi nikutakia kila la heri, uwe miongoni mwa watu ambao watainuka na tuzo.
Asante, asante.
Sawa sawa, hii ni Toka Zamani TV. Kama ndo kwanza unajiunga na sisi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele upate taarifa mbalimbali pale ambapo zinawekwa kutoka hapa. Asante kwa sasa, kwa heri, tutaendelea kukujuza kile ambacho kinaendelea hapa.